Mbunge wa Nyando Jared Okello na mwenzake wa Matayos Geoffrey Makoha Odanga wamezuru bohari ya bodi ya mazao na nafaka NCPB huko Kakamega kufuatia madai ya usambazaji wa mbolea duni au ghushi. Wabunge hao ambao ni wanachama wa kamati ya kilimo na mifugo katika bunge la kitaifa walikutana na wafanyikazi wa NCPB Kakamega. Hii ni kabla ya kusikiliza malalamishi kutoka kwa wakulima. Baada ya hapo walichukua sampuli ya mbolea hiyo ambazo zitafanyiwa ukaguzi na shirika la viwango au kudhibiti viwango KEBS na hata maabara ya kibinafsi. Akizungumza na wanahabari, hii ni baada ya ziara hiyo, Okello amesisitiza kuwa bunge litapendekeza hatua kali dhidi ya wote watakaopatikana na hatia au hata kuhusishwa kwa njia moja na nyingine na kashfa hiyo ya usambazaji wa mbolea ghushi.
It will be preemptive. We are going to come up with a raft of recommendations. That may be part of them. But in order that we do not experience a similar occurrence in future, very drastic measures must be recommended.
You are to plant in at the end of March. You are now maybe you will plant in May. You are late. The safaris you've been making from Malinya or Manyuria here to Kakamega, you have been spending money. We want, if that compensation is done, it has to include all the loss that the farmer has incurred.
It will be preemptive. We are going to come up with a raft of recommendations. That may be part of them. But in order that we do not experience a similar occurrence in future, very drastic measures must be recommended.
You are to plant in at the end of March. You are now maybe you will plant in May. You are late. The safaris you've been making from Malinya or Manyuria here to Kakamega, you have been spending money. We want, if that compensation is done, it has to include all the loss that the farmer has incurred.